Mwaka wa tabu majanga huwa hayaishi, wahenga ndivyo asemavyo. Musa Pinpin Camara kukaa nje takriban miezi miwili, kuikosa dabi ya Kariakoo, kuikosa ama kuyakosa mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanasema Musa Pinpin Camara amekiepuka kikombe cha Young Africans. Musa Pinpin Camara ndiyo basi tena. Dr. Mo, upo vizuri?
Nipo ndugu yangu.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mchana, unaona jua linawaka nini?
Leo Ijumaa ya Ijumaa, nashukuru Mungu tumetekeleza ibada vizuri ya Ijumaa. Tunaendelea kupumua, Mungu anaendelea kutubless, ni jambo la kushukuru.
Bara taarifa ni Musa Pinpin Camara mara baada ya Simba kuthibitisha kwamba atakaa nje takriban miezi miwili. Kwenye hiyo miezi miwili Simba yupo kwenye mashindano makubwa sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ndani ya miezi miwili kuna dabi ya Kariakoo. Ni wazi Musa Pinpin Camara hatoshiriki hiyo michezo yote. Ni pigo kwa Simba kiasi gani?
Kuondoka kwa Musa Pinpin Camara sio pigo kwa Simba, kwa sababu kuna wachezaji, kuna makipa wengine ambao wanaweza wakachukua nafasi na wakaitumia. Uwepo wa Yakubu Selemani Tanzania One amesha prove hilo. Kuna michezo ambayo ameshacheza so far mpaka dakika hii. Ligi kuu ana clean sheet mbili dhidi ya Fountain Gate tumeshinda bao 3, dhidi ya Namungo tumeshinda bao 3 akiwa na clean sheet mbili. Clean sheet yake imekuja kuharibiwa kwenye mechi ya JKT Tanzania baada ya kuruhusu goli 1 tukashinda 2-1. Lakini kwenye CAF Champions League ana clean sheet dhidi ya Gaborone away. Hapa nyumbani imekuja kuharibiwa. Umeelewa? Nyumbani tulipata sare ya 0-0.
Mlitoa sare, of course, yeah, ya 0-0.
Ya 0-0. Maana yake tulifanikiwa kufuzu. Umeelewa? Maana yake ana clean sheet mbili za CAF Champions League, lakini pia ana clean sheet ya tatu. Ana clean sheet zote kwa sababu dhidi ya Gaborone away, home and away hakufungwa. Dhidi ya wale Nsingizini FC pale Eswatini hakufungwa. Tumeshinda bao 3 pale Swaziland, hapa tukatoa 0-0, maana yake clean sheet.
Eswatini.
Kwa unaweza kumwona ni golikipa wa aina gani, uwezo wake, determination, consistency, lakini ndio tegemezi national team, ni ndio golikipa namba 1, na leo yuko dimbani dhidi ya Kuwait ikicheza Tanzania dhidi ya Misri, dhidi ya Kuwait katika nchi ya Misri. Sio golikipa mbaya, ni golikipa ambaye tunaona kabisa anakwenda kuvaa viatu vizuri vya Musa Pinpin Camara na vinamtosha na atatuvusha salama kwenye group stage ya CAF Champions League. Wana Simba wasio na hofu naye, wamwamini Yakubu Selemani, wampe imani, wampe dua, wawe nyuma yake, wamsupport ili aweze kutimiza majukumu yake ambayo anatakiwa kuyatimiza. Kupewa gari clown mpya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo aliifanya Albert.
Albert Chalamila sio jambo jepesi. Kwa mara ya kwanza yeye ndo ameipeleka timu ya Taifa Stars kwenye robo finali ya mashindano ya CHAN, haijawahi kutokea, huku akimaliza group stage akiongoza group akiwa unbeaten. Ni golikipa mzuri so far mpaka dakika hapo kwa takwimu hizo. Msimu uliopita akiwa JKT Tanzania alikuwa ndo alfa na omega JKT Tanzania.
Tangu ufungue.
Klabu ya Yanga na ubora wao pamoja na kwamba walikuwa mabingwa wa nchi msimu uliopita, lakini kwa Yakubu Sulemani waulize washamfunga magoli mangapi?
Sahihi.
Mechi ya mwisho pale kwenye uwanja wa JKT Meja Isamuhyo, Jenerali Meja Isamuhyo waliondoka clean sheet wakiwa hawajapata bao.
Chini ya Yakubu Suleiman.
Save zaidi ya 4 alisave, nakumbuka moja hapo ilikuwa ni save ya Pacome kama unakumbuka.
Sahihi.
Maana yake ni golikipa mzuri sana ambaye hutaki kuwa na doubt naye kwa vimizania golikipa bora. Kwa so far mpaka dakika hii lango la goalkeeper, lango la Simba bado liko salama without the presence of Musa Pinpin Camara ambaye kesho anakwenda nchini Morocco kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa goti, na taarifa zinasema anaweza kukaa wiki 8 mpaka wiki 10. Kwa hiyo so far tunamwombea dua Musa Pinpin Camara tukiwa kama wana Simba huko anakokwenda. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa matibabu yake, operation iende vizuri na aweze kupona haraka, afanye body recovery mapema ili aweze kurejea majukumu yake ya kila siku. Wana Simba ambacho tukao kifaa kwa sasa ni kukaa na mkao wa kula, kusubiria jezi ambazo zinazinduliwa na Jeruti siku mbili tatu mbele zijazo.
Kabla hatujafikia kwenye jezi, tutazungumza jezi, tutafika dokta. Utofauti wa Musa Pinpin Camara na Yakubu Suleiman wanapokuwa langoni kiufundi zaidi, kwa sababu wewe ni mtu pia ambaye unachambua ufundi zaidi uwanjani. Ni magolikipa wenye sifa gani na wenye utofauti gani?
Mimi naona kujiamini sana kwa Musa Pinpin Camara, hajiamini sana kupitiliza, lakini pia anatumia sana matumizi ya viungo vyote, maana yake miguu, mwili na kila kitu, lakini pia anaweza kuengage kwenye eneo la ushambuliaji.
Maana yake kwenye build up phase yeye ukiwa naye ni mtu wa tano, sasa anakuwa mbeki wa nne naye anakuwa wa tano. Kutumia miguu, ni super keeper wa kisasa, ni modern keeper ambayo watu wengi wanatamani kuwa naye. Hicho ndicho ambacho nachokiona. Footwork yake ni imara sana kwa upande wa Musa Pinpin Camara. Lakini pia hivi vitu pia anavyo Musa Pinpin, anavyo Yakubu, isipokuwa kuvikazia, kuviendeleza na kuvisisitizia ili vifanye kazi vizuri kwa mizania kama mwenzake hapo tu, kwa sababu ukimrudishia pasi Musa Pinpin Camara, wengi wanasema unakuwa safe zaidi kwa sababu anaweza kutumia miguu vizuri na nini, yes, anaweza kapiga chenga, anaweza katoa pasi nzuri, tofauti na Musa, tofauti na Yakubu Suleiman.
Yeah, cool. Miguu, of course, footwork inakuwepo vizuri.
Lakini pia Yakubu Suleiman nimeshaona moment zaidi ya tatu akirudishiwa nyuma na anafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kumpa support, kumwamini kwa majukumu ambayo anayo ili aweze kutuvusha hapa tulipo.
Umezungumzia confidence na mnaelekea kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu kama Petro Atletico, Esperance ni timu ambazo zina pressure kubwa sana. Kama ataikosa hiyo confidence ambayo tunaizungumzia hapo, uone ni athari?
Sijasema hana confidence. Nimesema Musa Pinpin Camara confidence iliyopitiliza.
Ana of course na
Yakubu Sulemani confidence anayo, ndio maana anadaka, isipokuwa ni kuendelea kujiamini. Nikwambie kitu, golikipa mzuri huwa anategemea na ukuta alionao. Kama ukuta wako ni mbovu, hata uwe na golikipa kama nani, utafungwa tu.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa sababu tunaye Musa Pinpin Camara kapata ubora wake kwa sababu ya ukuta mzuri tulionao. Hata Yakubu Sulemani atalindwa na ukuta ambao tuonao unaongozwa na Nangu Wilsoni, Chamou Karaboue, Rushine Dalak, Shomari Kapombe, Anthony Mligo.
Sahihi.
Hao ndio watakuwa wana kazi kubwa ya kulinda box isifikiwe kirahisi. Kama hawa watakuwa wabovu, golikipa hata tuwe na nani, tutafungwa tu.
Pengine sasa kwa nini mashabiki wa Simba na watu wengi wameweka hofu? Tuzungumzie hili. Wewe hapo ushawahi kufikiria kichwani kwamba kwa nini comment nyingi mpaka hivi sasa baada ya taarifa kutoka kwamba atakosekana kwa huo muda, hofu imekuwepo kwa kiasi fulani? Wewe unafikiri ni kwa nini hofu imetokana?
Hawapasi, si ni hofu kwa sababu si mchezaji wao. Sasa mchezaji wako akiumia utakuwa sawa. Mimi mwenyewe najisikia vibaya Musa Pinpin Camara sababu si mchezaji wetu kuumia kwa sababu ni mchezaji wetu.
Mwenyewe pia umejisikia vibaya.
Obviously tutamani asiumie, aendelee kuwepo. Kwa hiyo mchezaji ameumia, wao wana hofu atapona lini. Hiyo ndio hofu iliyopo.
Ndio hofu ambayo ipo.
Lakini kwamba hofu tutafungwa sababu hayupo, hiyo hofu hakuna. Hamna kabisa.
Lakini majeraha anampoteza mchezaji. Pengine tumeona hivyo kwa baadhi ya wachezaji.
Majeraha ni ya kawaida sana. Kuna watu wakaa miaka miwili nje na wakarudi kwenye fomu ile ile. Hasa golikipa eneo ambao anahudumu sio tofauti na wachezaji wanaocheza ndani. Kwa golikipa sio ngumu sana kurejea kwenye ubora ule ule akitoka kwenye majeruhi kwa muda wa miezi miwili, ni miezi michache sana hiyo. Kwa golikipa sio shida sana. Umeelewa? Kwa majeraha ambayo anayo ni majeraha ambayo ya kawaida mchezaji wanapata na atarejea na ubora wake.
Tuachane na hilo, tuende kwenye jezi sasa.
Jezi wana Simba, kwanza niwaambie wana Simba, tuna jezi bora sana msimu huu ambao ndo hii hapa, ambayo imefanya vizuri sana. Jezi ambayo imezalishwa na Jerut Investment East Africa Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira Joseph. Jezi bora sana ambayo haijatokea Tanzania. Kwa mara ya kwanza Jerut chini ya Rwegasira wametuheshimisha wana Simba. Wanakwenda kutuheshimisha mara pili tena siku mbili tatu zijazo kutuletea mtoko wa sikukuu, kwa sababu tunaelekea msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya.
Tuko kimataifa.
Kwa hiyo jezi hizo pia zitatumika kuvaa rasmi kwenye mchongo wa Christmas na sikukuu. Mimi mwenyewe nitanunua kwa ajili ya familia yangu kuvaa sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Jezi bora ambayo ni international brand, jezi ya kutumika kimataifa, tunaizindua hivi karibuni. Wana Simba wakae mkao kula, waandae pesa, zikizinduliwa rasmi tuweze kuzinunua kwa wingi, tumsupport mwekezaji wetu. Hizi propaganda hizi zingine zinataka kumhamisha focus mwekezaji tuziache, sio kazi yetu. Si kazi yetu ni kuisupport club kupitia mwekezaji wa kununua jezi za club zinatoka
Na Jeruti mwenyewe anasemaje?
za
Kwa sababu wewe unakaa karibu sana.
Jeruti hana shida, amesema jezi hii tutakuja kuitoa. Jeruti amesema Dr. Mo, ulisifia hii jezi ni bora, basi hiyo inayokuja utaisifia mara 100.
Ambapo ni ya kimataifa sasa.
Hiyo jezi msemaji anakuambia ukiivuta hivi mpaka Kariakoo unarudi, afu inarudi katika eneo lake ya Simba.
Jezi mpya ya Simba ya kimataifa
Yaani ukivuta hapa mpaka Kariakoo afu inarudi inavutika.
ile inavutika hivi namna hii.
Maana yake ni jezi bora, na jezi hii imetikisa kwa Afrika, imekuwa ya kwanza. Hii inatoka kesho kutwa kwa dunia itakuwa ya kwanza duniani. Na maana itapiga bao mpaka nchi za Ulaya huko kuna viwango vya ile miti standard, international standard tutakuwa tumemiti. Maana yake Jeruti atuletea jezi ambayo dunia, Manchester, Liverpool, Madrid wanaweza kuvaa. Kwa hiyo ni jezi bora ambao tunaisubiria kwa hamu. Mimi binafsi nasubiri kununua jezi 7 kwa mpigo mpya, ili niwe kila Jumatatu, Jumaa, kila siku wiki nzima mimi navaa jezi mpya.
7 zote unaweka ndani. Yaani wiki nzima.
Kwa hiyo kimsingi wana Simba tuiunge mkono klabu yetu, Tumuunge mkono Jeruti kwa kununua jezi ili siku ya mechi ya kimataifa Benjamin Mkapa tarehe 22 tujitokeze kwa wingi kuijaza Benjamin Mkapa huku tukiwa jezi mpya. Hizi propaganda za vitu vingine ambavyo sio vipaumbele vyetu tuachane navyo, wanataka kututoa kwenye focus ili tushindwe kufocus na jezi mpya, tushindwe kufocus na mechi zetu za kimataifa, tufocus na mambo yao.
Shukran.
Kila la heri.